Na Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Vile mmeelezwa, mimi ni Mkristo Mkatoliki mwenzenu, natoka jimbo la Kitale na nimefurahi sana kujiunga nanyi siku ya leo. Nimekuja county 001 na parokia hii ni 001. Muna historia ya ajabu sana kama parokia ya kwanza katika taifa letu, na vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, historia tukikumbuka kidogo tunakumbuka Portuguese ndio walijenga Fort Jesus. Sasa tukafikiria hao ndio walikuwa wa kwanza kujenga hii parokia, so, lakini tumeambia kumbe ni Wafaransa. But it's a beautiful building, na vile Baba Paroko amesema maendeleo ambayo mnapanga ili muendelee kujenga, tungependa tuhakikishie kama Wakristo wenzenu mkitualika kwa hizo shughuli tuendelee kusimama pamoja. Siku ya leo pia tukija Mombasa, tunasema pole kwenu sababu mmepoteza mwenzenu. Kuna huyu mzee wa Mombasa Cement. Ukiona Mombasa inang'ara hivi, amechangia pakubwa in the beautification ya mji huu wa Mombasa. So tulisema tujiunge nanyi hapa, lakini twende tujiunge na familia yake na familia ya Mombasa. Amesaidia watu wengi sana hapa Mombasa, haswa wale maskini, kina mama mboga, kina boda boda ambao wanaumia sana sababu ya gharama ya maisha kupanda. Tangu tuanze mambo ya ushuru ya bottom up, ushuru kupanda juu, maisha yamekuwa magumu. Hata kugharamia tu chakula mezani kwa familia imekuwa ni shida. Kwa wazazi kupeleka watoto chuo kikuu sasa ni shida kubwa sana, sababu naambiwa sijui mtoto wako band gani band gani. Nikiwa na Mheshimiwa Uhuru kwa ile serikali, tulikuwa tumesema watoto wote wawe sawa, wanatoa 16,000 tu, lakini wiki hii mtoto wako akienda chuo kikuu unaambiwa 200,000, sijui band gani. Imekuwa ni mzigo mkubwa kwa wazazi. Tuomba ya kwamba muombee nchi yetu ili tuwe na uongozi utakaojali wananchi ambao hautafinya wananchi. Mwisho pia muombee nchi yetu, sababu tumekuwa na maandamano na vijana wengi wameuawa kwa risasi. Tukisikia ya kwamba NYS vijana ambao wamekuwa huduma ya taifa wanataka kupewa bunduki, hii inatupa wasiwasi kama wananchi. Risasi zile zimetumika ni nyingi, na sasa tunataka tuongeze bunduki na risasi kwa zaidi vijana wetu wa NYS. Ni jambo ambalo la kusikitisha. Mtuombee tuendelee kuwa na amani katika taifa letu, na tutarudi tena tusimame nanyi. Asante na Mungu awabariki.
Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshukuru na tumefurahia kushiriki nanyi siku ya leo yale ambayo yamezungumziwa na kinara wetu, kiongozi wetu na pia Mheshimiwa EUGENE WAMALWA ni mambo ambayo tunakubaliana nayo, na sisi kama Wakenya tuko na jukumu kubwa, kwa sababu kama vile tumesema mambo ya elimu tusipoyachunga basi watoto wetu wengi hawataweza kwenda shule. Mjue kwamba yale ambayo yalianzishwa na Mheshimiwa Kibaki wakiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, free education ilikuwa isaidie watoto wote, iwe umetoka kwa tajiri ama kwa maskini. The right to education is a right to every Kenyan, and that is now being taken away through some very funny proposals that are there. And it is important that we all stand up and say that education should be available to each and every person in this country. La pili pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Mombasa Cement. Mwenye Mombasa Cement mambo yamefanya hapa, sisi kama Wakenya tuko na mifano ambayo tunatakana kuiga. That is the way a person can be useful to a nation bila kusema. Sasa ndio tunajua yale ambayo alikuwa anawasaidia watu wa Mombasa na ni Kenya mzima, kwa sababu juzi senator wa Kitui alisema ya kwamba yeye pia alipata nafasi Mombasa Cement kuchangia kule kwake na mambo ya chakula. Kwa hivyo ni Kenya mzima, na Mwenyezi Mungu aibariki familia, na pia sisi tupate na huo mwito wa kuwa wasaidizi wa wengine, hata kama vile tumepata mahubiri bila kufikiria mambo ya kuinua jina yako, lakini kusaidia kwa sababu Mwenyezi Mungu alituumba. Asanteni sana na Nyasaye amulinde.
Kaa kwangu saa ile walikuja kutoka Kongo na tukajenga kanisa pamoja. Kwa hivyo mimi pia Nilizaliwa kwa Catholic na bado mimi ni Mkatoliki, na nimefurahi kwa misa ya leo ambaye tumeandaliwa na Father, na pia tumefurahi kuona historia kwa sababu ikiwa ni First Cathedral, mimi sikuwa nimesikia sana mambo yake, lakini vile nimesikia hapa ni pahali watu wanataka wakuja kutoka mbali, wakuja wajionee. Otherwise sisi tumekuja tu hapa kuleta kiongozi wetu wa upinzani ambaye pia ndio kiongozi wa Okoa Kenya, kwa sababu sisi wote tunajua nchi yetu haiendelei vizuri, imekumbwa na uongozi wa udanganyifu. Wale wanadanganya kabisa wako ndani ya uongozi. Tunataka tupate uongozi mpya ambaye utaongozwa na mcha Mungu, ambaye hataongoza kwa udanganyifu na kwa kujipiga kifua, na wala sio mwingine ni Daktari Honorable Stephen Kalonzo Musyoka ambaye aliongoza na Mheshimiwa Kibaki. Asanteni sana.